Kwa neema ya kuwa ni Waislamu, kwa sababu kinyume chake kama tusingekuwa ametuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala tukawa Waislamu, tungekuwa tunaviabudu viumbe tunavyovitengeneza wenyewe, au hata kama ni vile alivyovitengeneza Mwenyezi Mungu, lakini habari ya kuabudu viumbe ikawa umeepuka ibada ya Muumba, hiyo ni hasara ya hali ya juu sana. Kwa hali hiyo basi, unapokuwa umepata neema hii ya Uislamu, yatakiwa uichunge kwa akili yako yote na kwa moyo wako na kwa bidii zako, kwa nguvu zako, ili isije ikakutoka. Neema ya Uislamu isije ikakutoka. Kwa hali hiyo basi, watakiwa uyafahamu mambo yote yenye kuweza kukutoa katika Uislamu. Ufahamu mambo ambayo lau utalifanya moja katika hayo itakuwa sababu ya wewe kutoka katika Uislamu. Na ukitoka katika Uislamu ukafa hali ya kuwa wewe si Muislamu, basi ujue makao yako yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna dina inda Allahi al-Islamu, kwa hakika dini itakayotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au dini inayotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, atakayefuata akatafuta kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa mtu huyo na dini yake hiyo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, naye huko mwisho wa akhera huko atakuwa katika wenye hasara. Sasa yabidi uchunge kwa bidii zako zote na uyajue mambo ambayo sababu ya wewe kutoka katika neema hii. Ni yapi ambayo yanaweza kukutoa katika neema hii ukiyafanya? Acha kufilisika kwamba ulikuwa na mali halafu mali ile ikaisha. Leo hii watu wanachunga kwa bidii zao zote mali anayoimiliki isipungue hata kidogo. Akienda katika maduka kufungasha mzigo wa milioni 1, akaja akauza mzigo ule, akakuta kuna mapungufu, ile milioni haikukamilika, imepungua hata shilingi 20 tu. Huyo mtu atahesabu ana hasara kubwa sana, anavyojiona yeye ana hasara kubwa sana. Lakini hiyo si hasara kubwa. Hasara kubwa ni kutokwa na neema ya Uislamu, msingi wa Uislamu ukakutoka. Ndugu zanguni, kila ambaye anaamini kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo anakuwa Muislamu. Mwenye kuamini kwamba hapana Mungu ambaye ana haki ya kuabudiwa na kutumikiwa na kunyenyekewa na kutiiwa isipokuwa Mungu mmoja ambaye anaitwa Allah, na kwamba wote wanaoabudiwa na kunyenyekewa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Basi ibada hiyo ni batili, haistahiki wafanyiwe. Halafu wakaamini kwamba Muhammadu sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo anakuwa Muislamu. Sasa akishakuwa Muislamu atakiwa achunge sana kila kijisababu ambacho chaweza kumtoa ndani ya Uislamu. Kwa hali hiyo, nimekusudia katika muda huu nieleze nawaqidul Islam, nieleze nawaqidu al-Islami, mambo ambayo mtu atakapoyafanya itakuwa ametangua Uislamu wake, atakuwa tayari ametangua Uislamu wake, yani ameuvunja, ameshatoka katika Uislamu. Wa in mata ala dhalika, na ikiwa atakufa katika hali hiyo ya kutokuwa Muislamu, ndio wale Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza katika aya tuliyosoma, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, atakayetafuta kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu, fala yuqbala minhu, hatokubaliwa dini yake hiyo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye huko akhera atakuwa ni katika wenye hasara. Nawaqidhu al-Islam kathiru, yenye kutangua Uislamu ni mambo mengi, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameweka nawaqidhu ashara, ameweka mambo 10. Haina maana kwamba ni hayo tu, yako mengine, lakini ameweka yale ambayo ni abraz, ni yenye kuwa yanapatikana kwa wingi, yenye kuwa mbele, yenye kudhihirika kwa wingi, yale ambayo watu wako karibu nayo zaidi, ameyaweka ili watu watahadhari nayo, isije ikawa sababu ya mtu kwamba ametoka katika Uislamu halafu huku hajui amebakiwa na jina tu. Yatakiwa tuchunge sana mambo hayo, ili usije ukafa hali ya kuwa wewe si Muislamu. Akasema rahimahullahu, al-awwalu, jambo la kwanza katika mambo ambayo hutangua Uislamu wako, jambo la kwanza, ashirku fi ibadati llahi, ushirika, yani kushirikisha yoyote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kushirikisha yoyote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala halafu ukataka pia upate maslahi mengine yasiyokuwa ile ibada. Sasa maslahi hayo uyapate kwa mtu au iwe maslahi ya vitu, kwa maana kwamba ukawa unaswali lakini pamoja na kwamba unamsujudia Mwenyezi Mungu pale msikitini, lakini katika dhamira yako unakusudia kwamba na fulani pia ajue au anione kwamba na mimi naswali, au una manufaa mengine yoyote. Kwa mfano, ukaswali ukijua kwamba watu wakienda kuswali kuna mgao fulani wanaupata. Kuna mtu huwa anakuja kuandika majina kwa siri ya wenye kuswali, halafu Anawagaia sadaka, au ukasikia kwamba kuna bahasha zinagawanywa msikitini, wewe ikawa sababu ya kwenda pale, sio kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya aliyoyaamrisha kwako, bali ukakusudia kitu kingine chochote. Ndugu zanguni, utakaposwali ukawa una sababu mbili ndani ya moyo wako ya kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu na sababu nyingine, hapo unaitwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana aghna shurakau min shirki, mimi nimejitosheleza katika wanaoshirikishwa kutokana na shirki. Yoyote yule atakayeniabudu au akanifanyia ibada na kunishirikisha na kingine chochote, basi namuachia huyo aliyenishirikisha na hiyo ibada yake, ampe huyo anayemtaka amshirikishe nami. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hataki ibada ambayo wanashirikishwa wawili, yeye na mwingine, haitaki. Anakuachia wewe na huyo ambaye umemshirikisha naye, umpatie yeye, maana yeye ni mkwasi, amejitosha, hana haja ya kushirikishwa katika ibada. Ili ibada yako ikubali, umfanyie yeye tu, umfanyie yeye tu. Kwa hiyo hebu safisha moyo wako, safisha dhamira yako na nia yako unapofanya jambo lolote ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hapa ulipo sasa hivi, jaddidu nawayakum, hebu zijengeni upya nia zenu ili msipate hasara kwa kupoteza muda wenu katika mambo mnayoyadhania kwamba hapa tunafanya ibada, kumbe mnapata hasara. Tutakase nia zetu ziwe kwa ajili ya mmoja tu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ibada tunayoifanya uangalie na kuuliza moyo wako kwamba je, wewe moyo wewe unadhamiria nini kwa ibada hii? Kuna kitu gani kingine unachokitaka wewe kwa ajili ya ibada hii? Ukikuambia sina ninachokitaka mimi isipokuwa kutafuta radhi za Allah, basi mshukuru Allah na uimarishe moyo huo kwa hilo ulilolikusudia. Lakini utakapouliza ukakuta pamoja na kutafuta kutimiza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado wakuta kuna vitu vingine ambavyo umevidhamiria moyoni kwa ajili ya ibada ile, basi afadhali usifanye kwanza ibada ile, usafishe moyo wako kwa muda mfupi, ndio uingie ndani ya ibada ile. Kwa sababu faman, yule ambaye faman yarju liqaa rabbi, yule ambaye anataraji mkutano na Mola wake, kwamba atakutana na Mola wake amlipe amhisabu, falyamal amala saliha, falyamal amalan saliha, afanye matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mazuri aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanaitwa matendo mazuri. Halafu katika matendo hayo mazuri, wala yushriku fi ibadati rabbihi ahadan, katika hayo matendo mazuri sasa Asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake wala chochote. Ndio kule kutaraji maslahi kwa mtu au katika vitu, usiviweke hivyo katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Kwa hiyo ashirku fi ibadati llahi, kushirikisha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni jambo la kwanza ambalo akilifanya mtu ataondoka katika ulimwengu huu ikiwa hajatubu, ataondoka hali ya kuwa si Muislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yaghfiru, la yaghfira, kwa maana hatosamehe, hatosamehe. Jamani, Allah subhanahu wa ta'ala akisema jambo kwamba hatolifanya, havunji inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Na akisema atalifanya hivyo hivyo, inna Allaha la yaghfiru mi'adahu, havunji ahadi yake. Ukiona katika Qur'ani au amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote juu ya Mwenyezi Mungu, basi ujue ndivyo litakavyokuwa. Kwa hiyo inna Allaha la yaghfiru, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatusamehe an yushraka bihi, kwamba eti asamehe ushirikina. Hatomsamehe mtu aliyemshirikisha naye, hatomsamehe mtu aliyemshirikisha naye. Dhambi ya kushirikishwa hatoisamehe siku ya Kiyama. Mtu atakapokufa hapa duniani akaondoka hali ya kuwa amebeba ushirikina, hata kama ni dhambi moja, hiyo akifa nayo akazikwa nayo, hakuna njia yoyote ya kuifuta au ya kufuta dhambi hiyo. Si kwa walio duniani kwamba atapata dua zao, atapata msamaha wao kwa Mwenyezi Mungu, wala si malaika kwamba watamuombea, wala si mitume au mtume kwamba atamuombea kutokana na ushirikina, wala si huruma za Mwenyezi Mungu kwamba atamsamehe. La, hakuna nafasi yoyote iliyowekwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe dhambi ya kushirikishwa. Kwa hiyo chunga kwa pupa zako zote, kwa bidii zako zote, usije ukafanya shirki ukafa nayo, utakuwa umeangamia, kwa sababu ameshasema Muumba kwamba hiyo hapana, sitoisamehe. Kwa sababu ile hali ya kuchukua haki ya aliyekuumba ukampa aliyeumbwa, yani haki ya Mola wako waichukua umpe kiumbe dhalili ambaye anategemea pia kwa Mwenyezi Mungu, wewe unamfanyia, unampa heshima ya Mola wako. Hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, na amesema mtu ambaye hatoomba msamaha mapema huko duniani akanijia na dhambi hii, basi huyo nitamwadhibu wala sitomsamehe. Tufanye pupa, ndugu zanguni, ya kuiepuka shirki, na yule ambaye ameshaanguka katika ushirikina Aombe msamaha mapema kabla roho haijaondoka katika kiwiliwili. Aombe msamaha mapema. Akasema wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na atasamehe dhambi nyingine zisizokuwa ushirikina, kumsamehe anayemtaka, kumsamehe anayemtaka. Ndugu zanguni, mtu akifa ameghafilika na tauba ya madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya maamuzi kwa matakwa yake siku ya Kiyama. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atasamehe isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Kama umekufa na madhambi ya zinaa na madhambi ya riba, madhambi ya kusengenya na mengine yasiyokuwa ushirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataamua mwenyewe kama akitaka kuadhibu kwa muda fulani, halafu akutoe katika adhabu, kama akitaka atakusamehe moja kwa moja. Lakini ushirikina hauna hali hizo. Ushirikina, ukifa na dhambi ya kumshirikisha, ikiwa umeabudu malaika au majini au mitume, manabii, umeabudu mmoja katika hao, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza baadhi ya wanadamu wameabudu majini, wanaabudu majini, wengine wanaabudu malaika, wengine wanaamini manabii waliotumwa kwao wanawaabudu, wanaona ndio miungu, wengine wanaabudu mizimu na vitu kama hivyo. Sasa yoyote atakayekufa na dhambi hiyo ataadhibiwa milele. Lakini itakapokuwa mtu amekufa hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ana madhambi mengine, basi atakuwa chini ya maamuzi ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka atamwadhibu au atamsamehe, akitaka atamwadhibu kwa muda, lakini hatodumu ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo atamsamehe asiyekuwa na ushirikina, lakini atakayemchagua sasa. Naam. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innahu man yushrik billahi, kwa hakika yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo. Yoyote anayemshirikisha Mola wake kwa moja katika ushirikina, awe kaabudu jini, awe kaabudu malaika, awe kaabudu mizimu, awe kaabudu mitume, manabii au vinginevyo, akafa katika hali hiyo, huyo mtu ataraji kwamba makao yake ni motoni na pepo ni haramu kwake. Innahu man yushrik billahi, kwa hakika yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu akafa na dhambi hiyo, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Wa ma'awahu an-naru, na makao yake yatakuwa ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, wala madhalim waliomshirikisha Mwenyezi Mungu hawatapata yoyote wa kuwanusuru kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hawatopata yoyote wa kuwanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mwenye uwezo katika wanadamu wala mwenye uwezo katika mitume wala malaika kuja kumwokoa mtu katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka atoe ruksa ya kwamba haya muombee fulani. Ndugu zanguni, wa minhu, na miongoni mwa hizo shirki kubwa ambazo mtu akizifanya ni sababu ya kutoka katika Uislamu, Uislamu ambao yoyote atakayekufa amefuata dini isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi miongoni mwa dhambi hizo ni adhabhu lighairi llahi, mtu akachinja pahali ambapo kuchinja kwake huko hakusudii kutii amri ya Mola wake katika kuchinja kwake, la bali anakusudia kutii amri isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, kama wale wenye kuchinja katika matambiko, wale wenye kuchinja katika fika, wenye kuchinja katika ushirikina wowote kwenye ramli, wenye kuchinja katika mizimu, wenye kuchinja katika vitigo na sababu nyingine zisizokuwa hizi. Yoyote atakayechinja pahali ambapo hakuidhinisha na kupanga Mwenyezi Mungu kwamba wanyama wachinjwe katika sehemu hiyo, basi mtu huyo amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatoomba msamaha wa dhambi yake hiyo akafa nayo, mtu huyo atadumu katika adhabu ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaman yadhbahu liljinni awil qabri, kama yule ambaye anachinja kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kaburi. Vipi kuchinja kwa ajili ya jini? Kuna watu ambao wanaitakidi kwamba wana majini wa ukoo wanawadhuru, lazima wachinje kila mwaka, wana ibada, tambiko la kila mwaka linakusanya watu. Walioko Dar es Salaam wanakuja, walioko Arusha wanakuja, walioko Tanga wanakuja, walioko Morogoro wanakuja, wote wanakusanyika wakisema, bwana, tuna uganga wa ndugu. Kwa hiyo kila mmoja anamshika mnyama yule na kueleza matatizo yake na kutaja matatizo yenye kumsumbua. Alafu baada ya hapo mnyama ule huchinjwa na huchanganywa na vitu fulani, watu wale nyama zake na mambo mengine wanayoyafanya kwenye mnyama yule. Hii ni kuchinja kwa ajili ya jini. Kuna ambao wanachinja kwenye makaburi wakidhani kwamba hawa waliolazwa katika makaburi haya ni watu wema. Kwa hiyo ukichinja pale unapata daraja, unapata mafanikio kutokana na matatizo ulionayo. Au kaweka nadhiri kwenye kaburi ya sharifu, ya shekhe, ya baba yake kwamba mimi bwana nikipata mtoto wa kiume au wa kike nitachinja mbuzi mmoja katika kaburi ya mtu fulani. Ndio kuchinja kwenye makaburi huko. Ndugu zanguni, kwa hakika hii ni hatari kubwa. Na shekhe alipokuwa akitaja nawaqidul Islam, alipokuwa akitaja mambo yenye kuvunja Uislamu wa mtu, ibtadaa rahimahullahu ta'ala hadhihi an-nawaqid al-ashara bishirki billahi, ameanza kutaja katika hivyo vyenye kutangua Uislamu wa mtu, kaanza kutaja ushirikina.
Kaanza kutaja ushirikina, liannahu a'dhamu dhambi usiya Allahu bihi, kwa sababu ndio dhambi kubwa aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa hadmu lirububiyya, nayo ni yenye kusagasaga rububia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tanqusu liluluhiyya, na inakusudia kupunguza uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa, nako huko kupunguza na kuvunja, taswiyatu ghairi llahi billahi, ni kumsawazisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukamsawazisha ukamfananisha na Mwenyezi Mungu. Fima huwa min khasaisi llahi, katika mambo ambayo ni katika mambo yenye kumhusu Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo yenye kumhusu Mwenyezi Mungu ukamfanyia kiumbe, umemfananisha kiumbe huyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ibada aliyokuamrisha uifanye kwa ajili yake, ukamfanyia mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari umemfananisha huyo kiumbe na Mwenyezi Mungu. Hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala halitaki. Hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia sana, na ameahidi adhabu kali kwa mwenye kulifanya hilo. Tahadhari, tahadhari wewe mwanadamu, usife hali ya kuwa ni mshirikina, kufa hali ya kuwa ni Muislamu wa kisawasawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa ila muwe mmeshakuwa Waislamu wa kisawasawa. Wa kaifa la yakunu a'zamu dhambi usiya Allahu bihi, vipi hii isiwe dhambi kubwa sana ambayo ameasiwa kwayo Mwenyezi Mungu. Wakad ja'ala lillahi sharika, wakati ambapo mwenye kuifanya hiyo amemjalia Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika fi ibadatihi, katika ibada yake. Wakad aujadahu min al-adami, wakati ambapo huyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanya upatikane wewe baada ya kwamba hukuwepo, na alipokuumba, alipokuleta ili upatikane, hakuna yoyote ambaye alimsaidia, ni kazi aliifanya mwenyewe. Vipi leo mtafute mwingine wewe uitakidi kwamba huyu ni sawasawa na Mwenyezi Mungu? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asighadhibike na jambo hili? Lazima aghadhibike. Amekuleta wewe kutoka katika kukosekana, waghadhahu binni'ami, na akakukuza na kukulisha kwa neema zake. Kakuumba, kunta nutfatan fi batni ummika, ulikuwa tone la manii katika tumbo la mama yako, halafu baadaye ukabadilika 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 mpaka ukawa kiumbe kilichokamilika ndani ya tumbo. Thumma sabila yassarahu, kisha njia ya kutokea kutoka tumboni akaifanya nyepesi, wepesi ambao wakitaka kumrudisha mtoto huyo ndani ya tumbo, hata wakusanyike madaktari wa dunia nzima hawawezi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yassarahu, akaifanya nyepesi njia hiyo. Fakaifa tatakabbar, vipi wewe unajiona ni mkubwa, an ibadati rabbika, kutokana na ibada ya Mola wako, watushiriku bihi, na unamshirikisha huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ghairihi, kutokana na asiyekuwa yeye. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikasirike? Washirku, na ushirikina, yanqasimu ila thalathati anwa'in, Ushirikina huo unagawanyika katika vigawanyo vitatu. Shirkun akbar, kigawanyo cha kwanza ni shirki kubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuliko kukubwa. Wa shirkun asghar, na shirki ndogo. Halafu kuna inaitwa shirkun khafiyun, shirki ambayo imejificha, shirki iliyofichikana. Wa dhahaba al-allamatu Ibn al-Qayyim, na al-allama Ibn al-Qayyim yeye madhhabi yake, mwenendo wake, msimamo wake, yeye ameigawanya shirki katika vigawanyo viwili, shirkun akbar na shirkun asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Yeye kafanya hivyo. Lakini pamoja na hayo, hiyo shirki iliyojificha ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ni maana kwamba ashirku fi ummati akhfa, shirki katika umati wangu ni yenye kujificha sana kuliko mdudu chungu mweusi sana aliyekaa juu ya jiwe jeusi sana katika giza jeusi sana la usiku. Hebu angalia hapo namna ambavyo huo ushirikina umejificha, kwa maana shirki imejificha sana katika umma huu. Yahitaji watu wajitahidi kusoma mpaka wafahamu kwa uwazi ushirikina ni upi. Mtu anaweza kufanya jambo kumbe ndani yake mna ushirikina, yeye hajui kwa jinsi ushirikina ulivyojificha. Ndio katika ile aya sura Yusufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisema kwamba na hawawi ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu wengi wao isipokuwa ni washirikina. Yaani wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumshirikisha. Anwa'ul awwal, naw'ul awwal ashirkul akbar. Aina ya kwanza ni shirki kubwa kama tulivyosema. Ashirkul akbar, shirki iliyo kubwa, la yaghfiruhu Allahu illa bitauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala haisamehe isipokuwa kwa tauba, kwa tauba. Na tauba hufanyiwa hapa duniani, tena hufanywa na mtu akiwa hai, akiwa na akili zake timamu, akiwa na nguvu zake. Usije ukafanya tauba ukaona sasa ndio umetubu, eti umeacha kuzini kwa sababu nguvu zimekuishia, ukaona sasa natubu bwana, kwa vile nguvu zimekwisha, siwezi tena bwana. Kama wale baadhi ya wazee, Allah waongoze, wanamuona mwanamke anapita amekaa na vijana, anaanza kuwaambia vijana, siku hizi bwana, nyinyi hamna lolote, kama ingekuwa zama zangu mimi hakatizi huyo hapo. Sasa huyu mzee huyu kweli ametubu? Huyu hajatubu, ila akaishiwa na nguvu za kufanya zinaa. Au mwizi aliyeacha kuiba kwa sababu hawezi sasa kuvunja milango ya watu, hawezi kuvunja milango ya watu, akaona sasa naacha kuiba. Au mtu akaacha kunywa pombe kwa kuishiwa na pesa. Hiyo sio tauba. Tauba yatakiwa uache maasi kwa kutimiza nguzo maalum za tauba. Ukiwa una akili na nguvu zako, uyache maasi kwa kuyatimiza haya yafuatayo.
Kwanza, iqla'u ani dhambi, uwe umejing'oa katika dhambi ile, huifanyi wakati ule, uwe umeiepuka dhambi ile, usije ukaomba msamaha wakati unaendelea na dhambi ile. Halafu annadamu, kule kujuta moyoni mwako na ukasaidiwa na ulimi wako kutaja maneno yenye kuendeana na majuto yako kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa ulimi wako huku ukiwa unajuta moyoni mwako. Hiyo ni nguzo ya pili. Halafu nguzo ya tatu, ili dhambi isamehewe, al-azmu ala alla la yauda, yani kuazimia katika moyo kwamba hutorudia dhambi ile. Kwa hiyo kuiepuka ile dhambi na kujuta kutokana na madhambi uliyoyafanya. Halafu pili, uahidi katika moyo wako kuazimia azman, ya azma ambayo ni jaziman, iliyokuwa ya kweli isiyokuwa na shaka. Unaazimia kwa moyo safi kwamba kuanzia leo sitofanya kitu fulani, dhambi fulani. Kaazimia katika moyo wako. Ndugu zanguni, hiyo ndiyo tauba. Sasa shirki haisamehewi isipokuwa kwa tauba, kwa njia hiyo. Na itakapokuwa dhambi ile imeingiliana na haki za watu, za wanadamu, una haki zao mpaka ukubaliane na mwenye haki yake kwa kumrudishia haki yake au akusamehe. Hizo ni katika nguzo za tauba. Kwa hiyo shirki kubwa haisamehewi isipokuwa kwa tauba. Wasahibuhu, na mhusika wa dhambi hiyo, illaqiya Allahu bihi, ikiwa atakutana na Mwenyezi Mungu akiwa na dhambi hiyo, fahuwa khalidun finnar, huyo bwana atadumu katika moto milele, abadan abadan abidin, yani milele wa milele, wa dahru dahirin, na miaka na mikaka, yani atadumu tu katika moto, hakuna mwisho ila pale mwisho anaojua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatukuelezwa mwisho wa huyo mtu ambaye atadumu katika moto, hata hatukuelezwa mwisho wa yule ambaye atakuwa peponi. Lakini tuambiwa atakaoingia peponi wataishi milele huko peponi, na watakaoingia motoni kwa ushirikina pia watadumu milele. Labda kwa madhambi mengine wakiingizwa motoni wanakaa kwa muda maalum aliyowapangia mwenyewe Allah, kisha atawasamehe, atawatoa, ima kwa uombezi wa mtume au kwa uombezi wa watu wema au kwa uombezi wa mashahidi au kwa uombezi wa watu waliohifadhi Qur'ani na kama hivyo. Lakini hakuna ukomo wa kukaa katika moto kwa mtu mshirikina. Faqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, akasema waman yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama harra minas samai, yani kama mfano ambao ni kitu kimedondoka kutoka mbinguni.
Kimeporomoka kutoka mbinguni, kitu kimeachiliwa kule mbinguni, na mbinguni ni mbali ndugu zanguni, masafa marefu kuanzia hapa mpaka ile mbingu ya dunia tunayoiona. Wacha haya mawingu meupe yako karibu tu haya, ile mbingu ile tunayoiona ya bluu ile iko mbali sana, masafa marefu, kwa chombo chenye kusafiri kwa kasi, ile kasi ambayo ndio ukomo wa kasi mwanadamu anayoijua. Tuambiwa kwa mfano ndege zinazokwenda kwa kasi sana zile za kijeshi, ambazo wakati mwingine zinaletwa katika maonyesho siku ya mashujaa au siku nyingineyo, twaziona zinapita kama upepo, inapita huku inapita huku, pengine kwa kasi ile. Twaambiwa miaka 17 ndio ifike juu, miaka 17. Na hao wanasayansi ndio wenye kusema. Sasa ifike kule kwa muda huo, halafu sasa kwa umbali huo kitu kiporomoshwe kutoka kule juu kinakuja chini katika ardhi. Lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fatakhtafuhu tairu, yani umeachiliwa kule juu, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu mfano wake ni kama kwamba ni kama mfano wa wewe kuachiliwa kule juu, unaporomoka, halafu kabla ya kufika chini, fatakhtafuhu tairu, linakuja ndege kubwa, sio ndege yule, ndege za kupanda hizi za kusafiria, ndege huyu tuseme ndege mnyama, ndege huyu anayechinjwa, kuna ndege wakubwa, linakuja kabla hujafika juu, linakuja linakunyaka na kushika kwa mdomo wake au kwa miguu yake. Fatakhtafuhu tairu, lina kunyaka lile ndege, au tahwi bihi rihu, au upepo umpeperushe, fi makani sahiq, ukamtupe katika eneo lililokuwa mbali. Ni mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala anapiga. Walidhalika, kwa ajili hiyo basi, yaqulu almushrikuna min ubadi quburi wa ghairihim lialihatihim fi nnari, watasema washirikina hao, washirikina hao watasema miongoni mwa wenye kuabudu makaburi na washirikina wengine kuwaambia miungu yao, wahum fi nnari, hali ya kuwa wako ndani ya moto. Watasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, twapa kwa Mola wetu tulikuwa katika upotofu ulio wazi, tulikuwa katika upotofu ulio wazi. Idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipokusawazisheni kufananisheni nyinyi na muumba wa ulimwengu. Kumbe tulikuwa katika upotofu mkubwa tulipokufananisheni nyinyi na muumba wa ulimwengu. Kumfananisha vipi? Kwa kumuelekezea ibada ambayo yafaa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumfananisha na Allah. Kiumbe chochote utakapokielekezea ibada, hata kama ni binadamu, utakapomuelekezea ukamfanyia jambo ambalo lastahiki kufanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari umekifananisha kiumbe hicho na muumba wa ulimwengu na mbingu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo washirikina watakuja wakilalamika wakiwa ndani ya moto kuwaambia wale miungu wao kwamba no, kumbe sisi tulikuwa katika upotofu mkubwa pale tulipokufananisheni nyinyi na muumba tukakuelekezeni ibada. Na wakati huo hawatakuwa na wenye kuwanusuru. Ndugu zanguni, wahum lam yusawuhum, na hao washirikina hawakuwafananisha hao miungu wao bihi, kuwafananisha na Mwenyezi Mungu fi khalqi, kwamba nao wanaumba. Hawakuwafananisha kwamba wao pia wanaumba, kwa sababu hao washirikina hata kama anaabudu mzimu au jini au nabii, sio kwamba anaamini kwamba hao wanaumba nao wana uwezo wa kuwaumba. Wanaamini hawana uwezo wa kuwaumba. Hata wale Makureshi waliokuwa wakiabudu masanamu huko Maka hawakuwa wakiamini kwamba hawa masanamu wana uwezo wa kuumba. Na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu hivi visivyoonekana na vinavyoonekana, wana imani kabisa kwamba hawaumbi hao. Hizo fika zenyewe wanazozifanya na hivyo vitigo wanavyovifanya na vitu vingi wanavyofanya, wanaamini kwamba hao wanaowafanyia ambao wanaitakidi kwamba wanaweza kuwadhuru, wanaitakidi kwamba wanajua kwamba hawawezi kuumba wala riziki, wala hawaamini kwamba wana uwezo wa kumiliki riziki. Kimuuliza akwambia hapana, riziki bwana itoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anavaa hirizi akidai kwamba hii riziki unaivuta. Anaweka vipeperushi huko katika duka lake, katika gari yake, na kwenye nyuma ya milango au huko darini, na wengine wanaweka hata aya za Qur'ani, anatundika ayat al-Kursi, anatundika muawidhati au aya zenye kuanza na kul kul kul, anazitundika kwenye gari, kwenye nyumba, au anatundika suratu Yasin dukani au nyumbani, akiitakidi kwamba ni kinga ya kumuondoshea mabalaa, mchawi akija hawezi ingia. Wengine wanalala, anaweka msahafu kwenye mto, eti akiweka msahafu kwenye mto usiku hasumbuliwi. Hivi vyote hivi ukifanya umeitakidi kwamba ni hirizi. Hata utundike msahafu mzima pale mlangoni, ukiitakidi kwamba nikiutundika huu ni sababu mimi ya kuepushwa na mabalaa ya usiku, unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, hao washirikina hawakuwafananisha hao miungu wao katika kuumba, hawakuwa wakiamini kwamba wanaumba wala wanaruzuku, wala sio kwamba wanaweza kumiliki uhai wala kifo. Innama sawauhum bihi fi lmahabbati allati hiya lubbu libada, wamewafananisha wao na mahaba, yale mapenzi na kuadhimisha mapenzi. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nasi, kuna katika watu man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuna katika watu ambao wanavifanya vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu andadan, kwamba ni vijimiungu, yani Yuhibbunahum kahubbillahi, wakivipenda kama vile mapenzi yafaayo kumpenda Mwenyezi Mungu. Na hapa inabidi sisi tuwe macho sana. Shirku fi mahabba, shirku fi mahabbati llahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika mapenzi. Vipi? Kuna watu wanapupa ya kutafuta vitu, wanavitolea jasho na muda, mpaka vitu hivyo vinawazuilia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuvipenda vya Mwenyezi Mungu na kuvishughulikia vya Mwenyezi Mungu. Mtu anakwenda mbio kutafuta pesa mpaka ibada inampita. Hapo umetanguliza mapenzi ya pesa katika mapenzi ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Umetanguliza dunia kuliko kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanapenda muziki kuliko wanavyoipenda Qur'ani. Hivyo hivyo kuna watu wanapenda kunywa pombe kuliko wanavyopenda Qur'ani au kupenda mambo ya Mwenyezi Mungu. Yaani chochote utakachokuwa unakipenda, ukakipenda, ukakipa nafasi moyoni mwako, nafasi ambayo ingefaa umuweke Mwenyezi Mungu katika sehemu ile, basi umekitanguliza, umekipenda, umekifanya ni kimungu. Hata ya Mwenyezi Mungu yakifika, wewe utashughulishwa na kile tu, hiyo umevifanya ni andadan, vijimiungu. Kwa hiyo kule kupenda vitu ukaviadhimisha, ukavipa nafasi katika moyo, nafasi ambayo ingefaa uweke mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hii ndiyo sababu ya watu kuadhibiwa, ndio sababu ya watu kuadhibiwa. Ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun man kunna fihinna, man kunna fihinna wajada fihi halawata al-iman. Kuna vitu vitatu mtu atakapokuwa navyo basi atapata utamu wa imani. Kuna mambo matatu atakapokuwa mtu ameyapata, atakuwa amemiliki au atapata ladha ule utamu wa imani. Jambo la kwanza, ayakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, pale itakapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ya Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu na maamrisho yake na ibada yake vinapendeza zaidi katika moyo wa mtu huyo, ndio vipenzi vyake zaidi. Na pia kupenda mtume na kupenda ya mtume ikawa ndio vipenzi vyake zaidi kuliko vitu vinginevyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsihi wa malihi wa auladihi wa ahlihi. Yani hawi mmoja wenu ameamini kwamba ni muumini wa kweli mpaka mimi niwe kwake mtu huyo ni kipenzi zaidi kuliko nafsi yake anavyoipenda na watoto wake na mke wake, hata na baba yake na mama yake na vitu vyote. Mtu atakapochunguza na kuuliza moyo wake akaukuta mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo yako mbele na ni makubwa zaidi, basi huyo mtu ni muumini. Lakini utakapokuta kuna vitu unavitanguliza Wavipenda zaidi katika moyo, wavipa muda mwingi na kuvishughulikia zaidi, na akili yako imeganda katika vitu hivyo, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hujakuwa muumini, hujakuwa muumini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake vinapendeza zaidi kwake kuliko visivyokuwa hivyo. Jambo la pili, ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi, awe amempenda mtu, ni mtu Muislamu, kampenda ndugu yake Muislamu, kampenda mapenzi ya kweli, akawa amemfanya kama ndugu yake kabisa, undugu wa imani, lakini si kwa ajili ya biashara wanayofanya, wala kwa ajili mtu huyo amemkopesha, wala kwa ajili mtu huyo wanaishi pamoja, la, ila kwa ajili tu mtu huyo ameshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, haya ndiyo mapenzi na huu ndio Uislamu, ndio imani. Jambo la tatu, ayukriha ayauda fil kufri kama yukriha ayutrada fi nar, au ayakraha ayauda fil kufri kama yakrahu ayutraha fi nar, achukie kurudi katika ukafiri baada ya kwamba amenusurika Allah subhanahu wa ta'ala kamtoa katika ukafiri, au kamtoa katika shirki, katika bid'a, au kamtoa katika maasi, achukie kurudi katika ile hali aliyokuwa nayo mwanzo, kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto, kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto. Kwa hiyo watu hao hawatoadhibiwa isipokuwa kwa kupenda kwa mahaba na taadhimu, ambayo mahaba hayo anasema ndio lubul ibada, ndio ubongo wa ibada. Wakadhalika, na hivyo hivyo at-ta'dhimu alladhi huwa qurbatu min ajalli al-qurbati wa ibadati min a'zami al-ibadati, na hivyo hivyo kuadhimisha, kutukuza kitu, almahabbatu wat-ta'dhim, kupenda na kutukuza, kukiadhimisha kitu, ikawa anakipenda na kukiadhimisha kitu. Huko kupenda na kuadhimisha kitu ndiyo kitu ambacho ni vyenye kukukurubisha na Mwenyezi Mungu zaidi, katika vitu vikubwa vya kukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na katika miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa. Ndugu zanguni, hiyo ni shirki tu ya aina ya kwanza ya shirki ambayo ni shirki kubwa. Yaani hiyo ni shirki kubwa. Hapo ameeleza wasifu wa shirki kubwa, lakini sasa anaanza kutaja aina za hiyo shirki kubwa. Akasema an-naw'ul awwal, aina ya kwanza ya hiyo shirki, akasema shirku da'wa, ni ushirikina katika da'awa, yani katika dua, katika maombi. Haya, tuangalie ushirikina katika maombi. Kumbukeni tunazungumza Vyenye kutangua Uislamu wa mtu. Na hapa tuko katika kitanguzi cha kwanza, cha kwanza tu ndio chenye vipengele hivi. Asema shirku da'wa, ushirikina katika dua. Wa dalili ya ushirikina huo qauluhu ta'ala, kauli ya Allah mtukufu pale aliposema fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Tanabahi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupigia mfano ambayo ndio dalili, yani dalili ya ushirikina katika dua, na hii imeenea si kwa hao tu waliozungumzwa mpaka leo, bali wa leo ni waovu zaidi kuliko hao wa wakati huo. Wa wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha rakibu fil fulki, hao Makureishi walikuwa wanapopanda bahari, chombo cha baharini, wanapopanda chombo cha baharini, halafu mawimbi yakaja kwa ajili ya upepo mbaya, ukawa unavuruga katika bahari, wakakosa mwelekeo, wakadhani hapa ndio mwisho wa maisha yetu, hapa twafa sasa, twazama, tunakufa. Da'au Allaha mukhlisina lahu ddin, wanaepuka yale masanamu yote, wanayasahau, wanamuomba Mwenyezi Mungu yule Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kumtakasia dini yake. Wanaamini wakiwa ndani ya bahari, wanakataa yale masanamu, halafu wanamuamini Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini yake, wakiwa tu huko baharini, matatizo yakiwajia. Lakini falamma najahum ila albarri, akiwaokoa sasa Mwenyezi Mungu akawavusha akawatoa nchi kavu, idha hum yushrikun, wanarudi katika ushirikina wao. Ndugu zanguni, kila mtu aende na mimi katika haya ninayoyasema, na atagundua ni kweli. Washirikina wa wakati ule walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu wa haki wakipata matatizo. Matatizo yao yakiisha, ndio wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini washirikina wa leo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu wakiwa na matatizo na wakiwa na raha. Hiyo ndio hali halisi. Wakiwa katika madhara pia wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Shahidi hata wewe unao, wewe na kupigia tu mfano mdogo wa hai ambao nimeuona ni jana. Nilikuwa natoka msikitini sehemu fulani kule Tanga, kuna sehemu wanaita daraja la Bati, kwa watu ambao wanajua ile miji ya Tanga kule Gatundu, kuna sehemu kuna mfereji, kuna daraja la bati limechakaa chakaa lile. Wakaja wanawake wawili Waislamu wamevaa, walipofika pale kuliona ile daraja kukanyaga linanesanesa, akasema Mtume, wallahi, akasema Mtume. Mwingine anasema Mtume simama. Yaani lengo la kusema mtume pale ni nini? Wewe unavyodhani penye jambo la madhara kama vile, yule anayetangulizwa kuitwa anaitwa ili afanye nini? Amnusuru. Yule kijana aliyekuwa naye natoka naye msikitini, nikamwambia unasikia yale maneno wale wanamuita mtume, je, kweli mtume hapa anaweza kuja kumnusuru? Na inaitwa katika miongoni mwa haki za Allah Ni kumwamini Mwenyezi Mungu katika al-istighatha. Istighatha tu, kuomba kunusuriwa, kuokolewa katika janga ambalo limekuvaa, inaitwa al-istighatha. Ukawa unapanda unaenda na pikipiki ikaanza kuyumba, waona unaangamia, au gari au baiskeli, au uko kwenye mti unaanguka, wataka kukuangukia, au uko kwenye maji yataka kukuburuza, au umeteleza wataka kuanguka chini. Tastaghithu llaha, unamuomba Mungu akuokoe pale. Sasa Waislamu hapa wanafanya istighatha kwa Mtume kama Wakristo wanavyofanya istighatha kwa Yesu. Hapo ngoma draw. Yesu, Mkristo akiteleza akitaka kuanguka au akipata jambo la hatari anamuita Yesu, sasema Jesus au Yesu wangu. Na Muislamu atamuita Muhammad asimame, atamuita Muhammad asimame. So hiyo shirku da'wa, shirki katika da'wa. Kwa hiyo hawa wa leo ushirikina wao ni mkubwa zaidi kuliko wakati huo, maana wale wa wakati ule ushirikina wao ulikuwa ni wa msimu. Kuna kipindi wanamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli, wanamtaja na kumpwekesha katika nyoyo zao. Lakini hawa wa leo akipata madhara ndio zaidi kamuita Mtume, naona au ataita baba yake, au ataenda kwa mganga. Hamuombi Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi akaacha ushirikina akamrudia Mola wake, la, anazidisha ushirikina. Qala al-musannif, akasema huyu mwandishi rahimahullah, akasema kwamba fil qawaid al-arba, katika misingi minne, akasema alqaidatu rabi'a, msingi wa nne, anna mushriki zamanina, kwamba washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan min alawwalina, shirki yao ni nzito zaidi kuliko shirki ya wa mwanzo, watu wa mwanzo, kama hivyo tulivyosema. Lianna alawwalina, kwa sababu wale wa mwanzo washirikina ushirikuna fi rakhai wa yakhlusuna fi shidda, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika raha, halafu wanampwekesha Mwenyezi Mungu katika shida. Naona wa mushriku zamanina, lakini washirikina wa zama zetu hizi, unaona shirkuhum daiman fi rakhai wa fi shidda, shirki yao ni daima, yani daima wako kwenye ushirikina tu, wakiwa kwenye shida, wakiwa kwenye raha, yote wanamshirikisha tu Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi ya kufanya ndugu zanguni, ya kunusuru umma kutokana na majanga haya. Na wenye kufanya haya ni mama zetu na baba zetu na kaka zetu na shangazi zetu. Hawa watu hawajui lolote, hawajui salafia wala hawajui chochote. Hii ndio kazi ya kuwanusuru hawa huku vijijini. Acheni kuvuruga watu. Hawa watu wachache ambao wako msikitini wanafanya kazi ya kuwalingania watu usiku na mchana. Mwenyezi Mungu kawaongoza. Wewe ndio unaona ni uje uwatoe tena katika msikiti au uje upasue safu zao, wakati washirikina kule nje wamejaa, hawamjui Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema sio dawa ile, dawa ya kutaka sapota kuwa na watu wengi, kuwa ni kubwa sehemu fulani. Hawa watu wako Msikitini wanaelimishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu siku hadi siku, wanaelimika, wanasomewa aya na ustadhi, wanasomewa hadithi na ustadhi, wanafundishwa milango ya udhu na nini. Leo ukija unawapasua wewe, waambia huyu ustadhi wenu huyu ana bidaa, huyu mubtadi, huyu hafai. Badala ya kuja wewe kumnasihi ule ustadhi ambaye umemwona anakosa, ili azidi kuwaongoza wale ambao tayari wamemwamini, unakuja unakata katikati, hawa unapiga vita na hawa unaunga mkono. Hakuna dawa ya wema waliotangulia iliyokuwa hivyo, hakuna. Kwa hiyo hii ndio kazi, tuwanusuru hawa mama zetu na dada zetu na ndugu zetu. Qu anfusakum wa ahlikum naran, jiokoeni nyinyi wenyewe na fanyeni pupa ya kuwaokoa wale watu wenu kutokana na moto kwa kuwaepusha na ushirikina. Naam, hiyo ni aina ya kwanza, inaitwa shirku fi dawa au shirku dawa. Hizi shirki hapa alivyozisherehesha shekhe, ikiwa nitafuata hivyo hatutoweza hata kuingia katika kitambuzi cha pili, na hatutaingia kwa sababu nataja shirki ya pili katika shirki kubwa, ambayo nikimaliza hapo nitasimama, halafu tutabakiza pengine kama hakuna la kuongeza kwa mhubiri au wengine, basi pengine itakuwa nafasi fupi ya maswali kabla hatujaondoka. Ndugu zanguni, ilikuwa aliyoyasema Sheikh Ali yangetosha sana, yangetosha sana. Yale aliyozungumza hapa yangetosha, au pengine yale tuliyozungumza kule ndani yangetosha, au aliyosema Sheikh Saadi yangetosha, lakini kwa vile ni pupa tu ya kutaka kufahamu, ndio maana huyu anaongea na huyu anaongea. Lakini tutosheke na haya, hebu tuyabebe haya. Hili tu la hii shirki ya kwanza hii, hebu tuichukue, tujaribu kuitumia katika majumba yetu kwa nia safi na kwa lugha nzuri, na mtumie lugha nzuri mkifikisha. Naona msiwatukanie miungu yao, mnaongea nao kwa lugha laini, huenda wakaogopa na au wakakumbuka. Mfanye dawa kwa lugha laini bila kuwatukana. Sasa nau thani, aina ya pili ya shirki kubwa, na hii ni maji ya mafuriko. Hii ni maji ya mafuriko au ni bahari ambayo haina ukomo, kama mtakavyoona. Bahari isiyokuwa na ukomo, mtu akiwa amezama pale, kalla mayanju minhu, ni wachache sana wanaonusurika kutokana katika bahari hiyo. Yaani wewe unaogelea unaogelea unaogelea, hufiki mwisho, uko katikati tu ya bahari, chombo kimeharibika. Sasa ni wachache sana wenye kuokoka, kunusurika kutokana na bahari hiyo, wakafika nchi kavu. Shirku nia, shirki katika nia, shirki katika nia. Una nia gani unapofanya jambo fulani? Ni nia ipi uliyoitia unapofanya ibada fulani yoyote ile? Wal irada, na shirki katika irada. Irada ni matakwa, matakwa yangu, ana uridu, mimi nataka. Kwa hiyo al-irada ni matakwa. Unataka nini wewe unapofanya jambo fulani la ibada? Wataka nini? Umetia nia ya nini na wataka nini unapofanya ibada hii?
Walqasdi, je, wakusudia nini unapofanya ibada hii? Wakusudia nini? Upate nini? Dalili ya ibada hiyo au dalili ya shirki hiyo katika Qur'ani, sikilizeni vizuri. Hii ni ile wakana muttakian fajalasa, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali, katika kulijibu akajibu, alipofikia pahali alikuwa ameegemea, kutokana na uzito wa pale anapotaka kutaja, ikabidi aache kuegemea, akae kwa kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo wewe pia hapo kaa attention, wanaita kaa tayari tayari kusikiliza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, mtu ambaye anataka starehe za dunia na mapambo yake, mtu ambaye anataka starehe za dunia na mapambo yake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa watu hao hizo amali zao wanazozifanya humo katika dunia. Ikiwa unafanya amali, kwa amali hiyo wakusudia upate starehe za dunia na mapambo ya dunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutawalipa watu hao amali zao humo katika hiyo dunia. Wa hum fiha la yubkhasun, na wao humo hawatopunjwa, hawatopunjwa. Si umependa dunia ukafanya pupa, ukifanya amali wa kusudia dunia. Na hapa haikukusudiwa amali hizi za kuswali tu, haikukusudiwa amali za kuswali tu. Katika maelezo ya Sheikh Ali alisema unafanya matendo ya akhera kwa kukusudia dunia, matendo ya akhera kwa kukusudia dunia. Sasa hata ukifanya matendo ya dunia, usifanye matendo ya dunia kwa kukusudia dunia, uyafanye matendo hayo ya dunia kwa kukusudia akhera. Utakapoyafanya matendo ya dunia kwa kukusudia dunia, unaingia katika aya hii, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu ambaye anafanya haya matendo, shughuli zake hizi kwa kukusudia starehe za dunia na mapambo yake, kwamba wewe kumbe ukomo wa makusudio yako ya kufanya kazi ni dunia yako tu ikukalie vizuri, ndio lengo lako, kwamba ujenge nyumba lako, ununue gari lako, ununue shamba lako na nguo zako upendeze, ununue tandiko lako zuri. Mwisho wa hayo ni nini? Kwa kusudia dunia tu. Hivi vitu kumbe huvichukui kwa ajili ya msaada wa kukusaidia kufanya amali za akhera. Umeishia tu kwa pupa ya dunia, nipate mapambo, nistarehe, simu yangu ya hali ya juu na gari langu na pesa zangu benki na nini, ni enjoy duniani, nisiishi maisha ya taabu. Basi tu umekusudia hivyo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ndio dhana za waliokufuru. Waliokufuru wakipitisha mandege huko juu, wakijenga majumba, kwani wanakusudia akhera? Wale wanakusudia dunia ikae vizuri.
Na kila kitu chako, yani wastarehe duniani ndio lengo. Hiyo sio dhana na sio lengo la Muislamu. Kama uko huko utoke, wafanye biashara, wakimbia huku na huko. Kama lengo ni kwamba uishi vizuri duniani, basi umechelewa, umekwenda na hii bahari hii. Usikusudie hivyo. Hata ukienda shamba ukilima, hata ukienda ofisini ukifanya kazi, hata ukienda sokoni kuuza ndizi zako, kwa lolote utakalolifanya, ingawa wewe unaona za dunia, lakini kusudia akhera. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika, watu hao ambao wanafanya amali hizi za dunia na amali zile za akhera kwa ajili ya dunia tu, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, si wamekusudia dunia, wastarehe duniani na mapambo yao. Kwa hiyo kwa vile hawakukusudia akhera, huko akhera hawana isipokuwa moto. Kinachowasubiri huko ni moto. Kwa sababu gani? Si walikuwa na pilika pilika zao za hapa duniani wakikusudia dunia tu. Hiyo akhera wameiandaa saa ngapi? Hiyo akhera wameikusudia saa ngapi? Wakati hizo shughuli za kuchukulia muda wa kutwa nzima, unashinda shamba, unashinda ofisini, uko kwenye magari, kwenye biashara, unashinda dukani, wakusudia dunia tu kwa kukalie vizuri. Akhera utafanya saa ngapi? Hakuna kinachokusubiri huko akhera isipokuwa moto. Sijui kwamba naeleweka. Kwa hiyo hapo ni pagumu. Kwa nini? Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, huyo al-allama Ibn al-Qayyim akasema rahimahullah, akasema amma shirku fil iradati wan niyati, ama ushirikina huo tunaozungumza katika matakwa na nia, asema fadhalika albahru alladhi la sahila lahu, yani ulivyo ushirikina huo ni kama bahari ambayo haina ukomo, haina pwani. Qalla, asema wa qalla man yanju minhu, wamekuwa wachache sana wenye kunusurika kutokana na ushirikina huo. Maana wengi man arada biamalihi ghaira wajhi llahi, mwenye kutaka kwa amali zake anazozifanya sio kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa amali zake anazozifanya, ziwe hizi za msikitini, za kusoma Qur'ani, za shamba, za ofisini, ukiwa unazifanya sio kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu amali zako hizo, wanawa shay'an ghairi taqarrubi, wanawa shay'an ghaira taqarrubi ilayhi, na ukakusudia vitu vingine visivyokuwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wa talaba aljazaa minhu, na kutaka ulipo kutokana na hizo amali unazozifanya, faqad ashraka fi niyatihi wa iradatihi, huyo amemshirikisha Mwenyezi Mungu katika nia yake na katika matakwa yake. Ndugu zanguni, hiyo ndio shirku nia wal qasdi wal irada. Shirki katika nia, unapofanya amali yoyote, nia yako nini? Unakusudia nini? Unataka nini katika amali hiyo? Unapokwenda shamba, wataka ukivuna hayo mahindi uuze, ununue nguo, ujenge nyumba, ili iweje? Uishi tu vizuri, basi yamekwisha. Ndio makusudio hayo? La, tumeambiwa na kazi pia ni ibada. Vipi kazi itakuwa ni ibada? Yoyote ile, vipi itakuwa ni ibada? Ni unapofanya kazi ile iwe ni daraja tu ya kukuvusha kukupeleka akhera. Mifano tunayoipigia, kwa mfano sasa hivi umekaa hapo umeshinda.
Kutwa nzima tusingeweza kuzungumza hapa, ila tumekula. Naona tumekula. Sasa tumekula nini? Tumekula chakula kimetoka wapi? Tumelima au tumenunua na pesa gani? Tumefanya kazi. Kwa hiyo ulipofanya ile kazi ukakusudia kwamba ili mpate pesa nitie kitu tumboni niweze kukaa pale nisikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Ili mpate pesa ninunue chakula nitie tumboni, au nilime mpate pesa nilime nipate chakula nitie tumboni, nisimame pale ni swali ya dhuhuri, ni swali asiri. Maana bila kutia kakitu humu tumboni hata hiyo swala hutaiweza. Na hizo nguo pia tulizovaa hapa tumezinunua kwa pesa gani? Nguo hiyo ikiwa ndio unaifanyia, unaitumia kufanyia ibada, basi ile nguo kule kuitafuta kwako ili ukafanya ile ibada, kule kunakuwa ni kazi, unapata thawabu, inaitwa amali nzuri. Kwa hiyo unapofanya kule ukusudie akhera. Ukiepuka nia kama hizi, basi utaingia katika mambo mazito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqna samaa dunya, la sivyo, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Naona ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Katika aya nyingine anasema wama khalaqna samaa wal arda wama bainahuma illa bil haqqi. No, sio hiyo. Wama khalaqna samaa wal arda wama bainahuma batilan dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Siku hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwa mchezo mchezo bure bure. Hiyo ni fikira ya watu waliokufuru, ndio wanaona kwamba duniani tumekuja kula na kunywa na kustarehe, tumeumbia dunia tufurahi tu, tufanye kazi zetu tustarehe basi. Hiyo ni dhana ya makafiri. Atakayekuwa katika dhana hiyo atakuwa amejiunga na kundi lile, na ndio maana unaona wao wanastarehe tu, hawana mipaka, na pesa alizokuwa nazo atumia anavyotaka, lakini za kwako zina mipaka wewe. Hata ni kwamba unazimiliki mwenyewe, lakini zina mipaka. Huwezi kwenda kuzinunulia pombe wala kuzitumia ukaenda kuzini, wajua utaulizwa, wala huzitumii katika riba wala katika kudhulumu mali za haki za watu wengine, utaulizwa. Wale hawana mipaka kwa sababu wanajua hapa ni kustarehe tu, lakini zako zina mipaka wewe. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya waliokufuru, ndio ilikujua hivyo. Ni shirki inaitwa shirku nia wal qasdi wal irada, ambayo akasema Sheikh al-Islam Sheikh al-Allama Ibn Qayyim kwamba wadhalika ashirku albahru la sahila lahu wa qalla man yanju minhu. Hiyo shirki ya namna hiyo hiyo imebeba watu wengi sana. Ni wachache sana ambao wananusurika katika shirki hiyo, kama ambavyo ni wachache wananusurika katika bahari ambayo haina ukomo. Chombo kikiharibika huko wataogelea hapa mpaka pale, wamechoka, wanazama, hafiki mwisho. Ndio hii shirki iliyobeba watu wengi wengi, hata Waislamu, hata wakifanya kazi duniani wanajua ninafanya tu ili niishi vizuri, hana makusudio mengine. Tujiepushe na shirki ya namna hii na kutoa katika Uislamu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiqi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nitakuwa kwanza kumuuliza Sheikh katika mada yake. Kuna watu wameita kazi za kidunia hizi kwamba ni upofu na ni kupoteza muda, na mwenye kuacha mambo ya dini labda akafanya kazi ile kwa lengo la kutafuta riziki, si kwa lengo la